Kwa majina naitwa Saimon Filipo Sirilo, ni mwalimu wa mambo ya ujasiriamali lakini pia mambo ya uongozi. Nilifanikiwa kupata mwaliko kwenye wilaya ya Mkalama kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo kwenye kongamano la vijana kwenye kilele hichi cha Mwenge kwenye halmashauri hii ya Mkalama. Tumejifunza mambo mengi kwa vijana wenzetu ambaye kimsingi tumewafundisha mambo ya uongozi, tumewafundisha fursa za vijana, mambo ya maadili na makuzi, elimu ya afya, mambo ya uongozi pamoja na uzalendo. Tunaamini mambo haya ambayo tumewafundisha yataakisi kwenye maisha yao, kwa sababu vijana hawa wanatakiwa wajikomboe kiuchumi, wanatakiwa wapambane kwa sababu ndio wanategemewa na taifa leo na kesho. Vijana hawa wanatakiwa kuwa viongozi bora baadaye. Ndio maana tunawafundisha mambo ya uongozi. Tukiacha kuwafundisha mambo ya uongozi, tutakuwa na taifa ambalo litakuwa la watu ambao hawana misingi ya uongozi. Lakini pia tumewafundisha maadili mema. Wanatakiwa wawe na maadili mema kwa sasa wao wenyewe, lakini pia hata na vizazi ambavyo vinakuja kwa kufuata misingi yao kama vijana, ikiwe ni kizazi ambacho kinakuja chenye makuzi mema. Tukishindwa kuwafundisha vijana mambo kama haya, tutapoteza taifa letu. Vijana wa siku hizi wanavuta bangi, vijana wa siku hizi wanafanya mambo ya hovyo, hawafanyi kazi. Lazima tuwafundishe mambo ya maadili. Lakini pia tunawafundisha na uzalendo. Tunaanza kuelezea dhamana ya kijana kama mzalendo namba moja kwenye taifa hili kuanzia mwaka 1961 baba wa taifa alipowasha Mwenge wa Uhuru na kuupeleka kwenye mlima Kilimanjaro, alisema kwamba vijana ndio wanatakiwa wawe wazalendo namba moja katika taifa hili kwa kukimbiza mwenge, kwa sababu ndio wanategemewa leo na ndio kesho wanategemewa pia, na vijana ndio wana nguvu. Tusipokuwa wazalendo sisi kama vijana, tutashindwa kutimiza malengo yetu binafsi na malengo ya taifa letu. Lakini pia tumewafundisha mambo yanayohusu fursa zinazopatikana ndani ya mkoa wa Singida na hususan wilaya ya Mkalama, ili vijana hawa wazichangamkie fursa hizo ziwasaidie wao wenyewe, wilaya pamoja na taifa kwa ujumla. Lakini pia tumewakumbusha mambo yanayohusu afya, kwa maana ya kwamba wajilinde. Magonjwa yapo mengi, magonjwa ya ngono ikiwemo ukimwi. Wanafundishwa namna ya kuepukana na magonjwa haya, ikiwemo ukiona mtu ameshindwa kabisa kujizuia, anafundishwa atumie njia sahihi, ikiwemo matumizi ya kondom pamoja na vitu vingine vingine, ili yeye kama kijana asiweze kupoteza nguvu zake. Tunaamini vijana hawa watakuwa wamevuka hatua kadhaa kwa kupitia mafunzo ambayo tumeyatoa leo, kwa sababu yamekuwa na mchango mkubwa kwa maeneo mengine ambayo tunakuwa tunaendelea kuyatoa. Asanteni sana, na tumewaahidi kwamba siku nyingine tutarudi kuja kuwafundisha mambo haya, ili yale mengine ambayo tumeacha kuwafundisha ikiwa mambo ya vitendo, turudi kwa mara nyingine kuja kuwafundisha.